Yes, mtazamaji wa Manara TV, nipo na Lina Yanga ambaye anamwona kijasho kimemtoka. Sasa sijui ni kijasho cha kushangilia sana ama kijasho cha hofu. Ulitegemea goli 5 Lina Yanga siku hii ya leo?
I'm sorry, Pablo. Yes, I expected so because before I had said that we will start from one goal and continuing with the another goal.
Mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa najiuliza kwamba kumbe mashabiki wa Young Africans mnaposhinda Kiswahili kinapotea, yani ni English kwenda mbele.
Yeah, it comes out automatically. I know, Pablo, you know it.
Automatically.
Somebody can know it. So it is a normal language.
So how do you feel after the winning day?
I'm happy for sure. I'm more excited. I was like I dropped from there. From there. I'm speechless.
Mchezaji gani hasa amekufurahisha na kukosha siku hii ya leo na kuifanya Jumatatu yako kuwa siku tulivu sana Jumatano?
Aziz Ki, they were for a few days, Aziz Ki was like his performance was going like the curve was like going this way. It was not straight. People, they started mocking, yelling that Aziz Ki, you know, hivyo. Wakaanza kumchambua. Kwa hiyo mimi nikasema hivi hao watu hawana akili nini? Hivi umeona alichokifanya leo? Mimi mpaka nikasema Mungu wangu, hivi jamani hii nchi binadamu upewe nini ulizike? Wakupe nini ulizike? Umeona alichokifanya? Mimi naamini Pablo, lile goli lisipoingia kwenye michuano ya goli bora, mimi naamini TFF wana jambo lao. Wana jambo lao wanalitazama.
Hivi ni vitisho kuelekea dabi ama ni nini?
Sio vitisho. Yaani hii this was jogging, now we are going to marathon. Lupaso it will be marathon this one.
Kwa Simba hii.
Kwa Yanga mimi nakwambia unatoa mtu, unaingiza mtu. Yaani sasa mpaka mimi nasema ningekuwa jaji mimi ningejaji nini pale? Unamuona Kibwana Shomari amekava nafasi ya Lomalisa? Amecheza vizuri, ni fullback mzuri. Amecheza kama amemwaga maji kama Lomalisa. Wewe uniambie sasa nini pale? Uniletee wachezaji kama Onyango. Onyango kidogo achomeshe kwenye mchezo wa jana IF. Wa juzi sijui ilichezwa juzi. Kidogo achomeshe. Nini what a play. Sawadogo 15 minutes. Have you ever seen a young African player playing 15 minutes na anamtoa nje Nabi? No.
Sasa kama kaumia.
Kaumia, kaumia ndio maana Mo anasemaje, I say hii timu inanipa hasara. Siku zinazoendelea atashindwa, uvumilivu utamshinda, ataamua aiache timu. He will leave it, I'm telling you. Inampa hasara kwa sababu hakuna anachoona, wanampiga maskini kaka baba watu anapambana zake huku wanakuja wanampiga na kitu kizito.
Lina, neno lako la mwisho kuelekea katika mechi ya dabi.
Mimi nashukuru Manara TV, tuendelee kufuatilia Manara TV na kingine tarehe 19.
16.
19 nawakaribisha tarehe 19 pale gerezani Kariakoo, tawi la gerezani Kariakoo tutakuwa tunafuturisha Waislamu, yani watu wote tunafuturisha, jamii yote. Kwa hiyo tunawakaribisha waje na people continue to watch Manara TV. I'm happy the derby will be, it will be Emirates there. Utaona mpira wa Yanga.
Thank you so much.
Very much too.